Baba. Haleluya. Kuna watu wamekata hapa jamani. Na ni ugonjwa ambao tukifanya hivi dakika moja unaisha. Lakini kwa sababu ya ufahamu kuwa duni, kutojua uwezo wa Mungu. Kwa sababu watu hawajui uwezo wa Mungu unaanzia wapi na unaenda wapi. Basi wanabaki kwenye mateka. Yesu anasema mwapotea kwa sababu hamjui maandiko na uwezo wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Haleluya. Leo nataka nikupe maandiko yanayoeleza uwezo wa Mungu. Haleluya, yanayoeleza uwezo wa Mungu. Lakini maandiko haya yana siri nzito ndani yake. Fahamu. Nisomee Kumbukumbu la Torati 29:29. Maandiko wapi?
Kumbukumbu la Torati 29:29, neno la Mungu linasema
Ndio. Neno la Mungu, neno la Mungu sio la nabii la Mungu, eh?
mambo ya siri ni ya Bwana
Mambo ya siri, kuna mambo ya siri. Halo? Kuna mambo ya siri. Biblia inatambua kuna vitu ni siri. Anasema mambo hayo ni ya Bwana Mungu wetu.
Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa
Lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi
ni yetu sisi na watoto wetu milele
na watoto wetu tu, watoto sio watu wengine, watoto wetu.
milele.
Halo, kuna maneno yanafundishwa tu labda Yesu aliongea mikate kana nini, lakini hakwambii ilikuwaje mikate ikaongezeka. Unaishua tu Yesu alitenda miujiza, mikate mitano, samaki wawili, watu 5,000 wakala, ikabaki yeye, haiishia hapo. Ilikuwaje, kaendaje? Hayo ni mambo ya siri. Yesu alikuta Lazaro amekufa siku 4, Lazaro akafufuka, Yesu anaponya, Yesu anafufua, ishia hapo. Ilikuwaje akamfufua? Hayo ni mambo ya siri. Yesu alikuta Petro amevua usiku kucha, akataka kukamata samaki mmoja, lakini akasema arudisha nyavu, alirudisha nyavu, akavua samaki wengi, nyavu ilikuwaje? Samaki walikuwa wapi? Huko usifiki. Hayo ni ya nini? Leo nataka nikutolee siri.
Oh yes.
Uko tayari? Msichana kama uko tayari. Halo? Uko tayari? Bwana Yesu asifiwe. Hebu funua hapo Mithali. Funua Mithali. Funua Mithali. Mithali sura ya 8.
Ndio.
Sura ya 8, anza mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Mithali 8:1-5, na neno la Mungu linasema, je, hekima halii?
Neno la Mungu linasema, je, hekima hii? Haleluya, eh?
Ufahamu atoe sauti yake juu ya mahali palipoinuka karibu na njia, penye njia panda ndipo asimamapo, karibu na malango, mahali pa kuingia mjini, mahali pa kuingilia malango anapiga kelele. Enyi watu, na waita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu. Enyi wajinga, fahamuni uelevu, nanyi wapumbavu, mpate moyo wa kufahamu.
Halo? Biblia sasa si wajinga alafu wapumbavu. Inasema tuna ufahamu. Ukiwa na ufahamu, unajua kwa nini una hela? Malizia kwa sababu haleluya. Enyi wajinga fahamu. Haleluya. Wapumbavu. Kama hujui kitu, wewe ni mjinga. Halo?
Yes.
Na hilo tatizo litakuua wakati kuna solution. Ndio maana Biblia inasema hekima nalia, ninawatafuta watu wamchukue hekima wampate ili wasife na upumbavu na ujinga. Bwana sasa. Hebu nasema 18, 18, 14, yes.
Anasema, shauri langu na maarifa yaliyo sahihi, mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu,
Mimi ni ufahamu. Mimi ni ufahamu. Haleluya. Mimi ni ufahamu. Ufahamu anajipa nafsi. Anasema ufahamu, mimi ufahamu. Halo, nina nguvu. Mimi ufahamu.
nina nguvu.
Nina nguvu. Halo, mtu anayejua na nguvu. Bwana sasa, mtu yeyote anayejua kitu ana nini?
Amen. Ana nguvu.
Ndani. Ukianza biashara na mtu mwaka mmoja, mlianza kigeni. Mwaka mmoja mwenzako ana supermarket. Kuna kitu anakijua macho,
Haukijui.
La kwanza, unajua kwamba kuna kitu najua ambacho mimi sifanyi.
Sijui.
Sasa nataka leo ujue basi ya vitu.
Oh Yesu. Chapia Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Ukipata ufahamu, mtu aogopa wachawi. Wale walio darasa la tatu. Mwingine hajui hata kuandika. Mtu aogopa waganga. Kwa sababu nasema nina nguvu. Maana ninajua kitu cha mganga. Ninajua mama za wafanyabiashara. Na ninajua namna ya kuvipindua. Alafu nitawazidi, nitatangulia mbele. Bwana sasa na biashara ni wajanja.
Amen.
Watu wanaotafuta faida. Wanafahamu fulani, wana vitu wanavijua ambavyo Wakristo hatuvijui. Halo. Lakini ukivijua utaanza kuwa juu yao. Anasema mimi ufahamu, mimi nina nguvu. Haleluya. Ninaweza kumiliki na ninaweza kutawala. Kwa sababu ninajua namna ya kumiliki na namna ya kutawala juu ya uso wa nchi. Bali Biblia inasema umiliki na kutawala. Ukanyage nyoka na nge, ukawe juu usiwe chini. Namna gani? Lazima iwepo mbinu, lazima iwepo method, lazima ziwepo kanuni za kumiliki. Hatumiliki tu hivyo hivyo. Baba sasa Yesu, mimi namiliki na kutawala. Namna gani? Lakini Biblia inasema ninyi mlikuwa wajinga na wapumbavu. Anasema mimi ufahamu nina nguvu. Endelea.
18 anasema
Kwa msaada wangu.
utajiri na heshima.
18 ulikuwa ni 10 na ngapi?
14.
Umeweza 14.
Ndio.
Unaenda ngapi?
15. Anasema kwa msaada wangu ufalme umiliki.
Kwa msaada wangu wafalme umiliki. Haleluya. Ili uwe na ufahamu, ili umiliki lazima uwe na ufahamu. Anakwambia mimi hekima, mimi maarifa. Kwa msaada wangu wafalme umiliki. Kinachofanya watu wawe wafalme, watu wawe malkia, watu wamiliki ni ufahamu. Kwa msaada wangu watu umiliki. Hapa hili neno la kusikiza wewe, utafute ufahamu sana kuliko kutafuta maombi sana. Ndio. Kwa msaada wangu wafalme umiliki na wakuu fanya nini? Twende tusome 1 2 3 twende.
Na wakuu
Kanisa 1 2 3. Na wakuu wana hukumu wake. Endelea. Nataka kumiliki. Nataka nikupe ufahamu leo wa kumiliki watu wengine, wa kutumikiwa. Ukisikia mtu anaitwa mfalme, ina maana chini yake kuna watu wanamtumikia. Mfalme anatumikiwa. Mfalme anatandikiwa kitanda, mfalme anafunikwa nguo, mfalme anapikiwa chakula kizuri, mfalme ana daktari wake, mfalme ana vyote. Twende twende twende.
kwa msaada wangu wakuu utawala na waungwana, naam, waamuzi wote wa dunia.
Waamuzi wote wa dunia. Endelea.
17.
Inaishia 17 ndio.
Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii,
Unawapenda wale wanipendao. Mfalme anasema mimi ufahamu nina tabia moja. Ninawapenda wanaonipenda. Ufahamu ni Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu ni sawa sawa na ufahamu. Haleluya. Naona jana usiku Roho Mtakatifu ananifundisha kodi zilizoko kwenye nyanya na zinaanza kufanya nini na kodi zilizoko kwenye apple. Haleluya. Na Roho Mtakatifu akisema hiyo ni amina. Nawapenda wale wanipendao. Wale wanaohangaika kutafuta ufahamu. Ufahamu wenyewe wanawapenda.
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Na wale wanatafuta kwa bidii wataniona.
18. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo
Utajiri na heshima siko kwangu. Naam. Utajiri udumuo sio wa waganga.
na haki pia.
Na haki pia. Haleluya. Juu ya umaskini, juu ya wateja utapata uwezo. Kwa sababu mwanzo nimekwambia mwapotea kwa sababu ya maandiko wana uwezo wa nani? Wa Mungu. Maandiko yatakuambia Mungu ana uwezo wa kufanya nini na namna gani anafanya vitu. Mungu anaweza kufanya nini na namna gani Mungu hufanya vitu. Bwana sasa Haleluya. Mungu, mtu anaweza kujiuliza uwezo wa Mungu uko wapi? Uwezo wa Mungu uko wapi? Nguvu za Mungu ziko ndani ya watumishi wa Mungu. Nguvu za Mungu ziko ndani ya epo. Nguvu za Mungu ziko ndani ya udongo. Nguvu za Mungu ziko ndani ya wanyama.
Oh yes, haleluya. Mchapie Yesu makofi.
Hello. Uwezo wa Mungu uko kwenye hivyo vitu. Kwa sababu kila kitu, ukisoma Wakolosai wa kwanza sura ya 16 anasema kila kitu kilitoka kwa Mungu na kimejiungamanisha naye. Bwana sasa, nguvu za Mungu. Leo nitachukua sehemu ya udongo tu kwa sababu nataka nikurefushe udongo. Udongo. Kama wewe unataka kutawala na kumiliki hapa, haiwezekani. Kila siku nasali baraka ndivyo anavyozidi kuwa maskini. Inawezekana kuna kitu unasali hujaelewa namna unabidi uombe nini. Kama unaomba baraka hujasemesha udongo, you are joking. Kama unataka nguvu za kufanya uwe tajiri, lakini hujafanya chochote juu ya ardhi, wewe unatania bado. Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kutawala na kumiliki juu ya nchi, kama tunavyosema juu ya nchi, lazima nchi hii muelewane kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima muelewane kwanza. Unaona, na Mungu ndiye anajua. Ukisoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17, wakati Mungu amemuumba Adamu na Hawa, haleluya, ameweka kwenye bustani ya Edeni ilikuwa na kila kitu, kila kitu imesheheni kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walivyoharibu, cha kwanza Mungu alichokifanya alilaani ardhi. Adamu ndio amekosea, lakini Mungu alikimbia ardhi. Kwa ajili yako ardhi imelaaniwa. Kwa nini? Mungu alijua ndani ya ardhi kuna uwezo wa kumfanya mtu kuwa tajiri, kuna uwezo wa mimea kuchipuza, kuna uwezo wa chakula kuchipuza, kuna uwezo wa mifugo kuchipuza, kuna uwezo wa kupata dhahabu.
Yes.
Kwa hiyo nilisema huyu jeuri ya Adamu ni ardhi, akailaani ardhi. Shida zikaanza.
Amen.
Kila mtu anahangaika hapa duniani, ardhi itakubali. Fanya biashara hii kufu, fanya hii. Ardhi itakubali. Mkikubaliana na ardhi, ikishasema ndio, ikishasema ndio, hakuna kusema hapana, kwa sababu ndani ya ardhi kuna uwezo.
Amen.
Kuna uwezo wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nyakati sura ya pili, Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 14 hadi 15. Ngoja nikuonyeshe kitu. Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 15. 14 mpaka 15. Alafu mwingine mtafutie Mwanzo 11:1.
Nyakati wa pili
11, Mwanzo 1:11. Nyakati wa pili nisomee hiyo.
7.
7:14 mpaka 15. Sikiliza vizuri. Halo. Nataka nikupe maarifa, nataka nikupe vitu. Vitu anayofanya vitu. Hebu msikilize kwa makini. Hebu msikilize Mungu anavyofanya mambo,
Neno la Mungu linasema, ikiwa watu wangu
Neno la Mungu linasema ikiwa watu wangu, ikiwa watu wangu
walioitwa kwa jina langu
walioitwa kwa jina langu
watajinyenyekesha.
Unajua maana ya kuitwa kwa jina lake? Mtu wake sahihi, sio anayeigiza. Watu wao ikiwa watajinyenyekesha.
Na kuomba.
Angalia unapokuwa unaomba. Angalia hapa, nataka kukupa siri. Watu unafanya maombi, wakinyenyekeza wa kuomba,
Na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi
Na kutafuta uso Basi
nitasikia toka mbinguni,
ndio Mungu atasikia. Na nataka nikwambie Mungu anasikiaje. Nataka nikuelekeze. Tunaposema Mungu anasikia, wewe unapata hivi kwamba kuna baba mmoja yuko mbinguni anasikia kwamba yeye umejibiwa. Kama una lengo, kama una idea hiyo, hilo ni jambo. Nakwambia kinachosikia ni maombi.
Nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Mungu anasema nitasikia kutoka mbinguni Unapofanya maombi ili mambo yawe vizuri, Mungu anachofanya ni kuiponya nchi yako kwanza. Alafu baada ya hapo anasema kila kitu kitasikia.
Haleluya. Cha kwanza anachofanya Mungu. Angalia Mungu anafanya mambo. Kwanza anasema nitasikia. Na ili ujue kwamba nimewasamehe. Nitawasamehe kwa kuiponya nchi. Halo. Mungu akishasema kuiponya nchi, anasema sasa kila kitu kitasikia. Dhahabu itasikia. Mbuzi watasikia, miti kwa ajili ya mbao itasikia. Watu watasikia. Halo. Dhahabu nimechimba, sijui haijasikia. Mungu anapoamua kukusamehe. Mungu anapoamua kupitia makosa. Mungu anapoamua kukubariki, anadili na ardhi. Na anapoamua kufanya maskini, anadili na ardhi. Oh. Alipoamua kumfungia wale Adamu, alilaani ardhi. Ana sasa anasema lakini yupo mtu akatubu, akajuta sana. Ili nionekane nimemsamehe awe tajiri tena, ili awe na afya tena, ili awe mtu wa maana tena, nitaiponya nini? Sasa ardhi isipopona kwanza, ardhi inaua. Unaweza kuwa kwenye ardhi, unatembea juu ya ardhi, unafanya biashara juu ya ardhi iliyolaaniwa. Unaweza kuwa unafanya biashara juu ya ardhi iliyoambiwa usije ukabarikiwa. Imeambiwa jina lako, huyu mtu asije akatoboa ndani ya Musoma. Kwa hiyo unahangaika juu ya ardhi iliyopewa maelekezo.
Yes.
Huyu mtu asije akapata uponyaji, ardhi zinasikia, macho wanajua, hautatembea angani, utakanyaga ardhi.
Amen.
Na ardhi unayokanyaga inakwambia wewe, nilielekezwa nisije nikakuruhusu ukapona, nilishaelekezwa nisije kuruhusu ukabarikiwa, nilishaelekezwa. Maana ardhi zinasikia. Hello. Bwana sasa. Hebu nenda 11, Mwanzo 11.
Mwanzo 1:11.
1:11, Mwanzo 11, sikia.
Anasema Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi.
Inasema Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, ndiyo, ndiyo, Juu ya nchi.
Ikawa hivyo.
Ikawa hivyo. Basi sasa mbegu zinatoka wapi? Kwenye nini?
Kwenye ardhi.
Kwenye ardhi. Hakuna alibeba mimba ya papai. Hakuna mwanadamu alibeba mimba ya chungwa tukapata mbegu za chungwa. Zilichipuza kutoka wapi? Ndio chungwa likapatikana. Wataalamu wakasema hili ni tunda zuri. Apple ilichipuza kutoka wapi?
Kwenye ardhi.
Ndio watu wakasema hili ni apple. Wakaitoa msituni wakalianza kulitumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lakini vilitoka wapi?
Kwenye ardhi.
Miti, dhahabu, wanyama, matunda, vyote vilitoka kwenye nini?
Ardhi.
Kwenye ardhi. Kwa hiyo ardhi ndio imeshikilia kila mali unayoitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu aliambia zichipuza, vikachipuza. Ndio tukaviona. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, Mungu akasema ardhi chipuza, na ardhi ikachipuza. Na maana ardhi ilisikia katika ulimwengu wa roho. Halo? Vitu vinasikia. Na sasa ardhi inasikia sana. Sasa wewe usipojua ardhi, kuisemesha ardhi, na mwingine akaisemesha kwa ajili yako, utatoka kama. Halo? Hiki ndicho cheo anachofanyia Wakristo tuko kwenye haleluya tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu aliyetajirika. Ukisikia mtu ni tajiri, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia mtu ni tajiri, ni vitu vinavyotoka ardhini. Aidha ni mfanyabiashara wa mbao. Mbao zinatoka kwenye miti. Miti inatoka wapi? Aidha ni mfanyabiashara stationery, anatumia karatasi. Karatasi zinatoka kwenye nini? Kwenye miti. Miti inatoka wapi? Aidha anauza matunda. Matunda yanatoka wapi? Aidha anauza dhahabu. Dhahabu inatoka wapi? Aidha anauza, anafuga wanyama. Wanyama wanatoka wapi?
Mwanzo 24. Labda nithibitishie.
1:24. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake,
Mungu akasema, nchi izae na kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake.
mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo.
Ikawa hivyo. Bwana asifiwe sana. Sasa akija mtu mwingine mwanadamu mwenzake akafanya hivi, na Mungu ashatoa kanuni namna ya kugeuza. Kwa hiyo vile vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wa mwanadamu, Mungu haviingilii. Na nakushangaa sana. Unaona dhambi ya asili. Adam na Hawa walitenda dhambi ya asili. Ilimgharimu Mungu amtume mwanadamu. Yaani Mungu ilibidi kwa sababu kanuni ndio ilivyosema. Haleluya. Unaona tunapovunja vyungu hapa, watu wanavyodondoka walio kwenye vyungu. Kwa sababu chungu tukivunja vyungu vya waganga vishikia watu vinavunjika. Chungu kinavunja chungu. Kioo kinavunja kioo. Bwana sasa. Paka anazaa paka. Panya anazaa panya. Mbwa anazaa mbwa. Mtu anazaa mtu. Mchina anazaa mchina. Kosa lililosababishwa na mtu linaondolewa na mtu.
Chapie Yesu makofi mengi.
Sasa Mungu katika ufalme wake, ukianza kuhangaika na vitu ambavyo vimesababishwa na wanadamu, anakuangalia, anakushangaa. Adamu na Eva walileta dhambi ya asili. Ilimgharimu Mungu apate mtu au mtu aje kuondoa ile dhambi. Akafa msalabani kabisa live. Yeye sio maigizo. Alizaliwa mtu anaitwa Yesu live, akazaliwa na Mariamu. Bethlehem live. Akahubiri kama mimi live. Akakemea dhambi, wakampeleka msalabani live, akapigwa misumari ili aondoe dhambi iliyosababishwa na mwanadamu. Sasa kwa nini Mungu ahangaike na vitu ambavyo vingine ambavyo vinakuhangaisha vimesababishwa na mwanadamu? Una uwezo wa kuviondoa. Unachopungukiwa ni maarifa, namna ya kugeuza walichokifanya kinyume. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona ibada iliyopita ya kufuli hapa, watu walivyomwagika na watu walifunguliwa, walitoka kwenye vifungo vingi.
Amina.
Unafungua kufuli, mtu anaingia baridi hapa. Anasema sijaingia baridi mwaka mzima. Alikuwa amefunga tu. Nani alikuwa amefunga? Sio malaika, sio Mungu, mwanadamu. Kwa hiyo inataka aje mwanadamu aseme nafungua. Sio Mungu tena, sio habari ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na unaona watu wanasema Mungu njoo ufanye hivi, Mungu atafanya. Mungu nipe mali. Yeye Mungu atafanya. Mali anasema ishaiweka duniani. Na ndio maana matendo ya ufunuo yana matokeo makubwa sana kuliko maombi yote yale. Kwa sababu tunajaribu kuondoa shida ambazo zimesababisha mwanadamu. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa siku moja Musa, Kora walimchezea, walimletea ujinga Kora, nabii Musa. Soma kitabu cha Hesabu. Unajua Musa alichokifanya? Mungu alimwambia iambie ardhi iachane. Ardhi ikaachana. Kora na wenzake 250 wote. Alafu akaambia ardhi funga, ikafunga. Mpaka leo kina Kora ndio kuonekana. Hello. Hapa aliambia iachane iwameze. Huko anaambia ardhi iachane itapike. Hiyo ardhi inaweza ikameza